Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana, siku special kabisa kwa Dr. Zuu leo kwenye uzinduzi mkubwa kabisa wa ofisi ya kisasa kabisa hapa maeneo ya Bunju. Kwanza hongera sana.
Asante sana.
Umeweza.
Asante sana.
Sawa, pale nje ulituambia kwamba ulichukua muda mrefu sana kwenye kupanga vitu vyako toka kipindi hicho cha nyuma, lakini leo hii umeweza. Tunataka tupate maneno machache ya kuwaonyesha Watanzania kwamba nini ambacho ulikuwa unakitarajia kwenye ili kubwa ambalo ulifanya.
Kwanza sikutarajia watu kufika hapa Bunju. Najua kutoka mjini kuja huku ujio wa watu wengi sikutarajia. Na vile nilipopata changamoto ya usafiri nilitegemea labda watu watakata tamaa, wataondoka, lakini watu walibakia. Kwa hiyo hicho ndio sijakitegemea, lakini ni kitu ambacho kimenishangaza. Na kuhusu hii ndoto ya kuwa ya muda mrefu ni kutokana na changamoto. Watanzania nishaongeaga sana. Lakini kingine ni kuto kukata tamaa na kupambana. Mungu sio mmoja, nimeamini. Mungu ni wa kila mtu. Ukiwa na nidhamu ya pesa utafika unapopataka. Na hapa ni mwanzo tu.
Umetupa elimu kubwa sana kuhusiana na ujasiriamali, uwekezaji, pia kuheshimu pesa. Kuna maneno umeyazungumza pia ya pale na mwanao amezungumza pale kwamba mama amenifunza jinsi gani ya kuwekeza pesa, kuheshimu muda na vitu vinginevyo. Nini ambacho unaweza ukamshauri binti wa leo ambao huenda yuko chuo, mwingine labda yuko nyumbani amekata tamaa, anatamani kuwa kama wewe?
Mi nawashauri mabinti wajiandae kuwa, yani hata kama ni mdogo jiandae kuwa mama, na sio mama, kuwa mama bora. Na pia wasiamini katika kuwezeshwa na wanaume, japo wanaume wamewekwa kutusaidia, ila leo wapo kesho hawapo. Yani wapende kutafuta kitu cha kwao wenyewe. Pesa ya kwako mwenyewe inakuheshimisha. Yani binti jiandae kuwa mama, na binti jiandae pia kuwa baba na mama kama akiwa baba hayupo. Yes.
Speaking of that, hiyo binti jiandae kuwa mama na baba pia, hata kama baba hayupo. Inakuremind kule ambapo ulitoka?
Yes, ndio, kwa sababu kuna kipindi ambacho nilikaa bila mwenza, nikiwa niko mimi tu na watoto. Nilipigika kiukweli kwa sababu nilikuwa sijapata ili funzo. Ili funzo nimelipata baada ya kupata tukio la kimaisha, maisha kunipiga, ndo nimejifunza kwamba kumbe nahitajika kuwa na kipato changu. Yaani sisemi kuwa baba kwamba uwe na maguvu, uwe msaidizi wa mwanaume ikiwa hayupo. Kwa kama kipindi kile nilipopata matatizo, ningekuwa na kipato changu, watoto wangu wasingeyumba, au na mimi mwenyewe nisingeyumba, nisingeteseka, kwa sababu nilifika mpaka kuwa sina hata shilingi 10. Na mimi sio mtu wa kupenda kuomba. Kwa hiyo hilo ndo funzo kutokana na changamoto niliyopitia.
Turudi hapo hapo kwenye hilo ulizungumza pale nje kwamba kuna magumu mengi umeyapitia na mpaka leo hii umeweza kufika hapa. Lakini pia uliahidi kwamba umerudi, unataka sasa kuonyesha kwamba kwa muda ule ambao umepotea nini ambacho unataka kukifanya.
Ami wananijua, mimi story yangu inajulikana mbona? Kuanzia 2021 huko wananijua. Mimi nilikuwa Miss Tanga namba 1. Nilikuwa Miss Kanda Kaskazini namba 1. Nilikuwa Miss Chumbageni namba 1. Kwa hiyo Tanga yangu nimeibeba namba 1. Na kila ninapokwenda watu ambao niko sekta na yani niko nao sehemu moja wajipange. Nilipata changamoto ili nipige kiukweli, ila wajipange.
Hebu share na Watanzania kwenye hiyo changamoto kwa sababu naona unaigusia sana. Wapo wengine ambao sasa wanataka kuifahamu kidogo kwa ufupi tu. Share nao.
2023 mwishoni nilimpoteza kijana wangu wa kwanza, kaka yake na kama mama, akiwa na miaka 8 kasoro. Kwa kuanzia 2024 25 nilikuwa niko kidogo siko sawa. Kwa hiyo nimeamua kuanza 26 upya. Kwa changamoto hii ndio hiyo. Yeah.
Sawa, zungumza na watu kuhusu ofisi yako ambayo umeizindua leo, lakini namna ambavyo unaweza kuwahudumia.
Okay, huduma zangu zinajulikana kwa sababu mimi siweki kitu kama, yani nahudumia kitu ambacho nina uhakika nacho. Kama watu walinijua kwa dawa za chunusi, kwa sababu nilikosa hilo taji la Miss Tanzania ambao walininyima. Si nimkwambia nimechukua mataji yote matatu. Nilikosa kwa sababu ya changamoto ya chunusi, na picha zipo nilivyokuwa kama chipping, uso wangu uliharibika vibaya mno. Hii hapa, subiri nikuonyeshe. Subiri nikuonyeshe mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi. Unaona hii? Hii picha. Hii picha ni mimi. Nilikuwa hivi 2021. Lakini sasa hivi ukiangalia hii hapa kwenye sabuni.
Hebu waonyeshe kabisa, wasogezee.
Nilikuwa hivi 2021 wakati nashiriki Miss Tanzania, na hii ndo sababu iliyopelekea kukosa hilo taji. Na mimi sikuenda kushiriki urembo, mimi nilienda kupambana. Wakanishinda, kitu kama hiki nitokea. Ila kwa sababu mimi ni mshindani na mimi sikubali kushindwa, hizo chunusi leo nimejizawadia ofisi.
Kama watu walipewa magari, mimi nimejipa kiwanda. Kwa sababu ya hii changamoto, kuto kukata tamaa nako ni kuzuri.
Na hapa tumeona ofisi ni nzuri sana, lakini location watu wanajiuliza kwa nini umechagua Bunju, usiweke Sinza, ukaweka labda Kinondoni mjini na ukaamua kuja kuweka Bunju.
Mi biashara yangu inajiuza, hata nikichimba handaki, nikitangaza huko huko mtakuja tu kununua. Yaani mimi nauza kitu ambacho nina uhakika nacho. Kwa sababu kama sasa hivi nimeleta product ya kunenepesha watoto. Kama mkiangalia watoto wangu, hebu angalieni, kama mama alikuwa na kilo 20, sasa hivi ana kilo 32. Uji ni mpya, hauna hata miezi 4, uji wa lishe. Na wajiandae kwa kufungua hicho kiwanda cha lishe. Wajiandae kabisa, nikwambia nimekuja kasi. Ehe. Na ule mwingine kibonge nadhani unamuona eh? Ana kilo sasa hivi 16, ila sitoruhusu aendelee hapo. Uji mzuri wanatumia wagonjwa wale ambao labda hawana hamu ya kula. Uji wanatumia watoto, hata nyie vijana mnaweza mkatumia uji mzuri sana, una maziwa, una virutubisho vyote. Yes.
Pengine kupoteza mtoto wako kulikurudisha nyuma kwenye ufunguzi wa kiwanda chako na nini?
Yes, kwa sababu kumenirudisha nyuma. Kumenirudisha nyuma, lakini pia kumenifanya niwe kumenirudisha nyuma, niishie tu hapo. Kulinirudisha nyuma, labda kusingekuwa na changamoto ya mtoto wangu kwa ile speed ambayo nilikuwepo nayo 2021, hiki naona ningekifungua 2023 mwanzoni. Kwa sababu
Moja kati ya biashara kubwa sasa hivi ni watoa huduma kwenye masuala ya skin care. Naona, najua utakuwa unaona kwenye mitandao kila mtu namna ambavyo anafanya. Kwa nini mtu achague kwa Diham na Deekam na asikimbilie hao wengine?
Dikam.
Yaani utofauti ni upi kutokana na wingi wa watoa hizo huduma kwa sasa?
Wa bidhaa.
mimi ni kiboko yao. Mimi ni daktari bingwa wa chunusi. Hakuna alotokea ambaye anatibu chunusi kwa ufasaha kama mimi. Yaani kwa Tanzania sijaona mtu ukiwa una tatizo lako ukija kwangu. Kwanza mimi ni yule mtu ambaye napokea wale wagonjwa walioshindikana. Mimi nishajiweka. Nyie karibukeni huko, ukishindikana mimi nipo na kupokea. Kwa hiyo yoyote ambaye anaona kabisa kuna sehemu kaharibika, aende akaribike zaidi, lakini hapa panaitwa mtakuja. Na mimi ndo kiboko yao.
Yule ambaye hawezi kukufikia ana kwa ana, yupo mkoani, labda kuna namna anaweza kufanyiwa delivery, kuhudumiwa online labda.
Kwa sisi Deekam tuko Tanzania nzima. Nina mawakala Tanzania nzima. Hilo ni la muda mrefu sana. Kwa wateja wangu wanajua Tanzania nzima mpaka nje ya nchi tuna mawakala. Kwa kwenye mitandao ya kijamii wakiandika Deekam Beauty Clinic au wakiandika Deekam, Deekam zote zinazokuja pale ni za kwangu. Na namba zetu za simu ni 0715 488 940 au 0754 85 19 12. Ila ukiandika Deekam mitandao ya kijamii ukiandika Deekam ambayo ina spell kama hapa D E E K A M, Deekam zote zinazokuja ni akaunti zetu, na tuna mawakala Tanzania nzima.
Turudie.
Tuna product za nywele, tuna product za ngozi, tuna product za watoto kama mnazoziona hapa. Kuna mafuta ya kupungua, ni slimming tea, dawa za kupungua. Tuna product nyingi za matatizo ambayo watu yanawasumbua.
Ambao wanateseka sana na mambo mbalimbali ya ngozi. Nazungumzia kuna mastaa wengine hatutaki kwa mention hapa, lakini leo hii wamekutana na ofisi ya kisasa kabisa kutoka Deekam hapo. Unawaambia nini?
Mimi nahudumia mastaa wengi sana. Labda hawapendi tu labda kusema yes, kwa sababu kama sasa hivi mtu akisema atataka kuwa labda balozi sijui nini, lakini kwa mastaa ninaowahudumia ni wengi sana na wana matokeo chanya na ni watu wangu. Yeah. Kwa hiyo ulikuwa umesema nini tena? Mimi nahudumia wengi.
Nataka tuzungumzie hii product. Hizi product zote ambazo Deekam inajihusisha nazo ni natural product, sio zile ambazo zina kemikali ndani yake.
Yeah. Ni natural products. Ndio.
Kwa maana product za Deekam zitakuwa zinatengenezewa hapa.
Yes, baadhi hapa na kuna sehemu nyingine ambayo yes, ambayo natengeneza.
Okay. Okay.
Kwa hiyo na kuna mashine nyingine zikija hiyo sehemu nyingine nitazihamishia hapa.
Utazindua. Umezungumzia swala la mimi natamani sana tuzungumzie familia yako kidogo.
Ni sawa, ni sawa.
Okay. Tukitazama mwaka 2023, as you said, mwishoni ulipoteza mtoto.
Yes.
Wengi sana walikuwa kushambulia kukuita mzembe kutokana na kile ambacho kilitokea kwa mtoto, why unamwacha mtoto anapigwa na bembea na nini. Maneno yalikuwa mengi sana. Ilikuvunja moyo, hukutamani tena kuendelea na hili, lakini pia jina la Deekam ni kamama pamoja na kaka D ambao mpaka leo bado lipo. Halikukumbushi uwepo wake? Kuna namna unapitia vitu baadhi.
Siwezi kusema halinikumbushi kwa sababu nataka linikumbushe.
Kwa sababu hata ifike miaka 100 bado mimi ni mama wa yule mtoto. Kwa hiyo siwezi kubadilisha Dikam kwa sababu D hayupo. Huyu kama mama atashare hilo D lengi, hiyo D iliyobaki ni hawa watoto wote watakaofuata. Kama mama atakuwa dada ataongoza wengine.
Okay. Sawa sawa. Na zile maneno ya watu hazikuwahi kukukatisha tamaa kusema mbona wananifanya najiona kama ni
Mimi nilijiweka mbali na mtandao kwa mwaka mzima. Sikutaka kujua chochote.
kinachoendelea?
Mwaka 2024 nadhani wote nilikaa kimya mtandaoni, watu wanajua. 2025 nadhani ndo niliingia. Na nilisema kwamba nimeshasema alhamdulillah kwa kilichotokea, nishamwachia Mungu. Kwa hiyo Mungu yeye ndo hakimu wa haki, ndo kila kitu na sote njia moja. Kama mtu akiniona mimi mzembe, likimtokea atajua kwamba mimi sikuwa mzembe.
Okay. Moja kati ya kitu ambacho mimi nakipitiaga sana ni status zako.
Mungu aepushilie mbali.
Unaposti sana kaburi la Dee, unaposti kaburi la baba. Kwa namna wameshare baadhi ya tarehe. Nini hasa unafikiria mpaka wewe unaposti sana hivi vitu?
Kuna kitu kizito sana kimetokea kwa sababu unajua babangu tarehe siku ambayo sijui niseme nini. Asante. Unajua wakati namzaa D, nimemzaa mwezi na tarehe ambayo amezaliwa babangu. Kwa hiyo nilikuwa nataka sana nimuite babangu kwa sababu baba amekufa.
Okay.
Umeona? Lakini ilishindikana, mzazi mwenzangu alikataa. Ila sasa ikatokea siku alokufa D,
Ndio siku ambayo baba.
baba naye alikuwa amezaliwa.
Okay.
Yaani kwa tarehe ukiangalia kwenye makaburi, yes.
Namna wameshare baadhi ya vitu.
Kwa ndo maana nikataka wakae sehemu moja. Ya, ni kama hivyo. Yaani ukiangalia kwenye yale makaburi utaona tarehe zao zinafanana. Yaani zimeenda hivi juu chini, huku 12 mwezi wa 11, huku 12 mwezi. Huyu 12 mwezi wa 11 kazaliwa babangu. Na huku 12 mwezi wa 11 amekufa mwanangu.
Amefariki. Okay. Kwa maana ulipewa baba kwa mara ya pili ila alifariki siku ambayo alizaliwa.
Yes. Kwa pale kama angekuwa anaitwa Sefu, basi kama mwana D angekubali kuitwa Sefu, basi pale kungekuwa na Sefu wawili nimewalaza chini.
Swali la mwisho hapa ni kwako.
Yes, ni kwangu, ni kiwanja changu nimejenga mwenyewe, kulikuwa na kibanda tu nikavunja nikaanza upya.
Bwana, hongera sana kwanza. Hongera.
Asante sana.